Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuke tu kwamba tunaposti video mpya kila Jumanne, kila Alhamis na kila Jumamosi. Na leo tunaenda kupika potato sticks. Ni muundo wa chipsi, ni nzuri na tamu sana. Utahitaji viazi, na hapo utahitaji viazi kuanzia viazi 5 mpaka 6, inategemea na ukubwa wa viazi vyako, lakini inategemeana vile vile na kiwango ambacho unakitaka cha hizo potato sticks. Nasema hizo potato sticks ni muundo wa chipsi, lakini sema unazipika kwa design nyingine, kuna vitu vingine ambavyo unaendelea kuviongeza. Tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo utachukua viazi vyako kisha utaanza kuvichonga. Utamenya maganda yake, utachonga maganda yake kuyatoa, na utafanya mpaka umalize viazi vyako vyote. Na kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na lolote. Na ukishamaliza kuchonga viazi vyako, utavichukua, utaviosha, kisha utaviweka jikoni kuvipika, kuvichemsha, na utavichemsha mpaka uhakikishe vimeiva kabisa. Kisha utachuja maji na kuanza kuviponda ponda. Unaweza ukatumia hand mash, unaweza ukatumia uma kama mimi ninavyotumia, inategemea na ulaini wa viazi vyako vimeiva kwa kiasi gani. Kwa hiyo utaviponda ponda mpaka uhakikishe vimelainika kabisa. Unaweza ukaamua wakati wa kuchemsha ukaweka chumvi, lakini kwa mimi sijaweka chumvi wakati nachemsha, hivyo nitakuja kuweka chumvi hapo baadaye. Ila kama ukilichemsha na chumvi, hiki kipengele cha kuja kuweka chumvi utaachana nacho. Ukiangalia vimelainika kabisa, kisha utaongeza mboga mboga au parsley, kisha utaongeza pilipili ni kijiko kimoja. Kama una chili flakes ni sawa, kama hauna unaweza kutumia pilipili kali yote ulionayo, lakini ni optional. Kama uhitaji si lazima. Utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai na rosemary. Rosemary ni hiki kiungo ambacho unakiona na kikatakata hapa, kimekaa kama vimchele mchele. Na hiki na chenyewe sio lazima, inategemea na upenzi wako. Na mboga sio lazima parsley, ambao parsley ni kama kiungo. Kama hauna parsley unaweza kutumia kiungo chako chochote ambacho unakipendelea. Unaweza kuweka vitunguu maji, kama mimi hapo nimetumia mboga mboga ambayo nimeweka mchicha. Nimechukua mchicha nikauosha vizuri kisha nikaukatakata. Kisha utaongeza yai moja na kisha utaongeza maziwa freshi vijiko 2 vya chakula, hivi ambavyo tunatumia kulia chakula. Na haya yanakuwa ni maziwa freshi. Utaviendelea kuvichanganya katika mchanganyiko wako mpaka uhakikishe mchanganyiko wako wote umekolea hayo mailo yai pamoja na maziwa ambayo uliyaongeza. Na ukiona mchanganyiko wako umeshakolea kabisa, utaongeza unga, huu ni corn starch, utaongeza kikombe kimoja cha chai. Na utaendelea kuchanganya mpaka uhakikishe mchanganyiko umekuwa vizuri unga wako. Lakini vile vile kwa wale ambao hawana unga wa corn starch, unaweza kutumia unga wako wa ngano wa kawaida. Ila angalizo, ukitumia unga wa ngano wa kawaida itakubidi uweke unga wa ngano vikombe 2. Corn starch tunaweka kikombe kimoja kwa sababu kinawahi kushika, kinanata, kinakolea haraka kwenye unga wako, unasababisha unga unashikamana kwa haraka. Ila kama hauna si lazima vile vile unaweza kutumia unga wa ngano. Ila kwenye unga wa ngano nasisitiza utaweka vikombe 2 badala ya kikombe kimoja. Utaukanda mpaka uhakikishe umekandika vizuri, unga umetapakaa vizuri, na kama ni corn starch unaendelea kunatika. Kisha utanyunyiza unga mwingine kwenye kibao chako na kuukata donge lako mara mbili. Na utalikata mara mbili, si lazima sana mara mbili, unaweza ukafanya hata zaidi ya mara mbili, ila mimi nimelikata mara mbili kwa sababu nataka nionyeshe aina mbili tofauti. Tafadhali tusaidie chaneli yetu kukua kwa kusubscribe kwenye chaneli hii, lakini vile vile kwa kulike video zetu, video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kushare na ndugu, jamaa na marafiki ili waweze na wenyewe kupata pishi hili. Inatusaidia sana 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 kwa chaneli yetu kukua.
Na kama vile vile hujatufuata bado kwenye page zetu za Instagram na Facebook, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Kwa hiyo utasukuma unga wako mpaka uone umefika katika level fulani hivi ya kaunene fulani, kisha utakata kwa marefu. Angalau umemsukuma kwa urefu na makato yake ninayakata kwa urefu ili kupata aina moja ya chips hizi ambazo ni ndefu. Kwa hiyo unaona nimeyakata kwa marefu. Na corn starch vile vile inakusaidia isishikeshike sana kwenye kibao au ukitumia unga ili kusaidia isishike vile vile. Utachukua donge lako lingine lile la pili ambalo nimesema nitakuonyesha kwa aina mbili tofauti, kisha utafuata process zile zile tulizozifanya katika donge lile la kwanza. Utatia kwenye kibao chako, utanyunyiza unga wako ili kusaidia isishikeshike, lakini utasukuma, na ukisukuma sio unaacha membamba sana, unaacha katika unene kiasi. Kisha utatoa hizi nani za pembeni kwa aina hii ya donge la pili, utatoa kwa huku pembeni ambapo kulikuwa hakuna shape maalum. Utapata shape yako ya rectangle au mstatili, kisha utaanza kukata. Ukiangalia hapa viko katika shape yake ya aina moja na ni vifupi. Lengo lilikuwa ni kupata vile virefu, lakini kupata vifupi vile vile. Utaweka mafuta yako kwenye kichombo chako cha kukaangia. Mimi nimetumia frying pan kwa sababu ni pana zaidi. Katika joto la chini. Usiweke moto mkubwa sana, utaziunguza, lakini usiweke moto mdogo sana, zitanyonya. Kwa hiyo utaweka katika moto wako wa size ya kati, kisha utaanza kudumbukiza katika mafuta. Na hapa nimeanza kudumbukiza vile virefu. Ukiangalia mikato yake ni ile mirefu kabisa, na utakuwa unageuza mara kwa mara ili ikusaidie isije zikaungua kwa sababu zinaiva kwa haraka. Hakikisha ndugu mtazamaji unageuza mara kwa mara ili upate ile rangi nzuri ambayo si ya kuungua. Ukiangalia zinavutia, zimeanza kutengeneza kama brown. Usisubiri ziwe za brown sana kwa sababu huko zitakuwa zimeungua. Kwa hiyo zinakuwa zinatengeneza kama brown na kweupe fulani hivi, na majani yako yanaonekana vizuri. Hapa zinakuwa zimeiva vizuri kabisa, kwa hiyo utazitoa na kuziweka katika chombo chako, kisha utaendelea kuweka vidonge vilivyobaki. Na kama hapo unavyoona naweka hivi vidonge ile mikato mifupi mifupi. Kwa hiyo hapa nitapata potato sticks ambazo ni fupi fupi. Ukiangalia ni njia rahisi sana ya kuzipika. Ni viazi vile vile ambavyo tumezoea kuvipikia chipsi, lakini umeamua kuviboresha, umeamua kuvibadilisha muundo na muonekano, lakini na testi yake vile vile imebadilika. Ukiweka viungo ambavyo unajisikia wewe, ukitaka kuweka huko kiungo chochote kile ambacho kinakufurahisha wewe, sio lazima sana kufuata kama mimi nimeweka parsley na rosemary, unaweza ukaweka ili kukupa wewe flavor ile ambayo unaipendelea. Tafadhali usisahau kulike video hii na video zetu nyingine ni muhimu sana. Ukiziangalia katika frying pan yako vinavutia. Hakikisha unavigeuza na sisitiza ili visije vikaungua na majani yako yasije yakaungua. Ukiangalia vinavutia, vina muonekano mzuri, havijaungua, havijanyonya. Mikato yako unaiona yote mirefu na mifupi. Utaweka katika chombo chako chochote, sio lazima kama mimi nilivyofanya hapa. Unaweza kuweka tu katika sahani yako, katika kibao chako hivyo hivyo, katika chochote, ukasema ukaweka kwenye kamfuko, ukaweka kwenye chochote kile, unakula kama unavyokula chips kawaida. Unaweza ukatumia sauce nyingine, unaweza ukatumia tomato sauce, chili sauce, chocolate sauce, sauce yoyote ile ambayo inakuvutia wewe. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa ajili ya mapishi mengine mbalimbali. Vile vile usisahau kutembelea chaneli yetu ili kuweza kujipatia mapishi aina mbalimbali. Tafadhali usisahau kulike, kushare na kucomment. Tuachie comment utakapojaribu na jinsi itakavyokuwa kwako. Lakini vile vile kama bado hujaangalia mapishi yetu mengine, mapishi ya kupika chapati zenye layers simple sana kwa njia rahisi kabisa, unaweza ukaziangalia chapati hizi ambazo unaziona kwenye screen yako kwa upande wa kushoto. Ni video ambayo itaonekana kwa upande wako wa kushoto. Ukiangalia kwenye screen yako kuna video zitaonekana kwa hapo mbele. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa ufupi kwa kubonyeza video iliyoko chini upande wako wa kushoto. Hizi ni chapati rahisi sana zenye layers, lakini layers zake ni zile rahisi, ndio nasema simple layered chapati. Kwa mahitaji ya multi layered chapati unaweza ukapata video zetu kwa kuendelea kutembelea katika chaneli yetu. Tafadhali usiache kuangalia video hii, ni nzuri sana.